Bayana, na wao hawaendi bayana, wanachukua pale pale. Ye mwenyewe ana makosa, kwa nini amseme mwenzie? Kamsema wapi? Mwogopeni Mungu mpaka watizamaji pia. Mwogopeni Mungu kuhusiana na mitandao, komenti zenu. Huna ruksa ya kumtukana mtu unavyotaka, ufikiri hawazioni zile komenti. Bahati mbaya Waislamu, mitandao imetufunua, kumbe hatuna tabia ya kupongezana. Mimi sijawahi kuona wala sijawahi kushuhudia, kwa sababu na mimi nafanya dawa. Shekhe mmoja povu linamtoka, anaanza kunadi Sheikh Uthmani mawaidha yake mazuri, wallahi hatujawahi kuona alivyoongelea mada ile, sijawahi kuona mimi. Ukifanya yale mazuri hawayaoni kabisa, ukifanya baya moja yote yale mazuri huna hata moja. Sasa sikiliza sasa. Na mara nyingine utakuta ni mwanachuoni tunamuita babu wetu, amesoma vitabu mpaka amefanana navyo, ndio anafanya vitu kama vile. Mara nyingine ni kutafuta umaarufu tu. Na ria iko sehemu gani sasa? Kigezo, watu wa zamani waliradiana mpaka kutoa kwa vitabu. Sasa hapa kwenye radi ni padogo, hapa kwenye radi ni padogo, lakini mara ngapi ndoa za watu umezitatanisha kwa ajili ya mawasiliano yako? Simu zinatumika vibaya. Mwanamke yuko ndani ya ndoa lakini si mwaminifu kabisa. Mara ngapi kila jua likichwa unaanza kumwambia mtu wako, usije ukanipigia, usije ukanitumia message, mume wangu atarudi. Ratiba zako unapanga na mkeo zinawasilishwa kwa mtu mwingine. Mpaka leo wanaume wameamua kuwa mahaka kuzihaki simu za wake zao. Sababu uaminifu hakuna. Al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa, lakini heshima hakuna, ujanja ujanja mwingi kwa sababu ya vidudu simu. Na mwanamke leo usipomnunulia simu, sio yeye, familia nzima itakusema namnyanyasa bwana, kama mtaki mrudishe, ndio mweke kimaskini namna hiyo. Hii simu balaa hii, inavunja ndoa za watu nyingi, ni fitina simu hii. Wewe mwenyewe mara ngapi umezungumza uongo kwa ajili ya simu? Muogope Mungu, tuko msikitini. Kupitia vioo vya simu na TV na internet, hujawahi kuwatch machafu ukawa unatizama tizama, kuna usichokijua wewe. Ukisikia tu msanii wa kibongo kaonekana uchi, lazima utizame, utafute ile fitna ile. Habari zake kubwa hizi. Hizo nazo ni dhambi, na Mwenyezi Mungu hafanyi mambo kwa kuonea au kwa kupendelea. Kuna vipofu jamanini. Allah anasema lam naj'al lahu ainaini, umekumbushwa tu hilo jicho lako unalitumiaje? Basi alainani tazniani wazinahuma an-nadhar. Kuna watu kwa ajili ya simu kila siku wazinifu. Ukimwona mtu kaenda guest house unambeza, wewe mwenyewe mzinifu. Mzinifu. Unatazama kila saa machafu, unatamata. Mitandao jamani, ma TV jamani, zina faida zake na zina hasara zake za kutosha sana. Wallahi, simu tu ile unamgrade mtu, huyu maarifa hana, huyu kadha hana, huyu hivi, na mtu akaonekana shehe mkubwa sana kwa sababu ya simu tu, na kasumbua na wengine. Watoto hao wakaanza uchafu mpaka anatoka nyumbani kwao anatoroka, kwa sababu wanajua kila kitu. Nitakwambieni kitu kimoja, mtashangaa. Kimetokea kisa cha kweli katika nchi ya Kenya, Mombasa. Kisa cha kweli, kisa tu waqiia. Insta kuna uchafu hadithi wala haraj. Hapo nyuma mashekhe walikuwa wakijitapa kwamba hawana ukurasa wa Facebook. Mimi kama shekhe siwezi kuingia Facebook. Hivi sasa usipoingia huko mpaka Insta, yani we mshamba. Hapa kati ilikuwa sio shekhe, wewe unatazama TikTok. Usi. Tena mimi zamani mtu mmoja ambaye shekhe, bwana kuna mtandao unaitwa TikTok. Nikamwambia nini? TikTok tiki? Ambia TikTok, shekhe sema TikTok.
Akamwambia vipindi vyake vya dakika moja moja, lakini usije ukaingia huko uchafu tu, usije ukaingia TikTok. Na ilikuja kwa fujo, usije ukaingia TikTok Sheikh, huu si mtandao wa mashekhe, sio mtandao wa Waislamu kabisa, usiingie TikTok. Sawa. Sasa hivi hata wale waonyaji wameingia na mia au mashekhe wenyewe wanatoa vipindi vidogo vidogo TikTok. TikTok yenyewe haina kudownload, haina nini, umuhumu tu ushamaliza. Na TikTok haina muamana. At least hata YouTube unaweza ukachagua application, lakini TikTok ukiperuzi kinachokuja ukijui. Kwa hiyo kiukweli, tuache maneno, tumuogope Allah. Nani TikTok yake akifungua hii TikTok hii haina uchafu? Ukishusha unaletewa utakacholetewa, na wewe huna jeuri, uko peke yako, kikaletewa ukapitisha haraka haraka, umepata nini mle? Jeuri hiyo nayo, una jeuri hiyo. Sasa huko Insta ndo hatari. Mimi namshukuru Allah, mimi namshukuru nani? Sina akaunti ya Facebook, sina akaunti Insta, sina akaunti TikTok. Mimi na akaunti YouTube tu kwa sababu ya mawaidha na biashara zetu. Hata niliambiwa TikTok, shekhe, kule kumechangamka kuliko YouTube, huku unaposti vitu fupi fupi. Nikasema hebu niende. Nilipoenda nasema sirudi, sirudi na singi. Kiukweli kuna maasi tunalazimishwa kuyatizama maasi, na mimi uniharibia akhira yangu kwa sababu ya simu hizo. Fatwa baki nazo wewe, fungua hii TikTok, na ukikuta TikTok Othman Michael nimeandikiwa, maana mimi nishaona account Facebook imewekwa Othman Michael, mtu anajua ni account yangu mimi. Acha nikwambieni tu, msincheke, hata kuingia Insta sijui bwana, na wala sitaki kujua, sijui. Tumeelewana vizuri? Na sitaki njue, na mimi ni mtundu wa mambo mengi, ila sitaki kuyajua kwa sababu hazina uaminifu. Ukiingia nini Insta, sio hivi, utatizama ndani ya dakika 20 usione mapaja. Semeni ukweli jamanini, eh? Na kutizama mapaja ni dhambi, si dhambi? Wewe shekhe unafuata nini Insta? Ndio maana siku hizi kwa fitna za internet, darsa za misikiti hizi zimekufa, zimehamia kwenye mitandao. Muda wa dhikri hamna, hakuna muda wa dhikri. Cha mwanzo ukiamka leo, ilikuwa zamani ukiamka subhanallah, nyiradi dua sabah wal masaa, dhikri. Hivi sasa ukiamka, hata ukishtuka tu usingizini, cha kwanza unavuta simu. Ndugu yangu, hakuna anayekuletea gari humo. Una biashara kubwa wewe za hivyo, lakini ushalemaa muda wote simu. Na mara nyingine zilivyotulevya, huna heshima. Inawezekana unaongea na mtu mkubwa, subiri kidogo habibi, simu ya muhimu, simu ya muhimu iko wapi? Na wakati kikawaida ukiwaona watu wanazungumza, usiwakatize japo kwa kutoa salamu, japo kwa kutoa salamu. Sasa mimi nawe tunazungumza, basi unaniweka peni ngoja kidogo, yaani kwamba ile muhimu. Na saa nyingine ni msikitini, mtu anachangisha, subirini jamani. Siku moja kulikuwa kuna msikiti Kiwalani, kuna mtu alikuwa anatoa nasaha, tumekaa tunamsikiliza, alafu pale pale sasa, jamani, semanini kidogo, simu ya Ikulu ikasimamishwa Qur'ani, zikasimamishwa hadithi. Tumevamiana eh? Tara Insta hakuna usalama, TikTok hakuna usalama, Facebook hakuna usalama, utake usitake, maasi yapo. Na tukiongea hivi sisi madarueshi, kima cha chini, simu mbali, TV yenyewe hatari kwa watoto, hatari.
Maovu mengi, hakuna kipindi moja kwa ufikiri. Kwa nini hawa Waislamu hawa wametengeneza TV zao, wametengeneza redio zao? Kwa sababu kule hakupembui, kuna uovu. Wakasema hebu ngoja na sisi tujaribu kutengeneza TV zetu, kwani zinatizamwa sasa, hazina mang'amng'amu. Redio zenyewe za Kiislamu zina koroma, za wanamuziki zipo clear. Au naongopa shehe? Redio zetu ukipita Kibaha hapo haisemi tena. Umeelewa eh? Hiyo ndio mitandao, hiyo ndio mitandao kubwa zaidi. Hata watu vyuo vinafungwa, tutasoma online. Qur'ani hazisomwi, hatujui chochote. Na hatari ya mitandao, mpaka ndoa zinavunjika. Mtu kashachukua fatwa za ajabu ajabu, mume wangu, hii ndoa yetu si halali, niache. Sasa kisa hichi kilichotokea Mombasa, watu wanachati Insta, mke na mume, binti katongozwa, mume kamwambia maisha yake mazuri, ana gari, wakakubaliana wakutane sehemu Mombasa. Mimi nimefika Mombasa, lakini ile sehemu nimeisahau jina lake. Twende tukakutane kule, lakini walishaoneshana mengi, umeona eh? Lakini kasoro sura, kwa sababu mtu hamwamini moja kwa moja, anaweza akanichukua akanitupia. Mtumie umbile lako, ametuma. Mtumie hivi, ametuma. Na we nione. Allahu akbar. Sasa leo twende tukawashiane moto. Wakapanga waende zini. Wallahi mitandao. Tukutane wapi? Tukutane Buguruni. Ah, tukutane Ilala pale Buguruni kuna watu wananijua. Haya basi mimi nachukua tuktuku. Kule Mombasa natumia sana tuktuku. Ah, mimi sipandi tuktuku, mimi nitakuja na gari langu Prado. Alitoka na Prado lake. Sawa baby. Okay baby. Huyo mwamba kaenda kutafuta gari yake, kaeka atur, kapiga mkanda nje, kapiga glasi moja kali, na mtoto kavaa baibui moja ya hatari na glasi nyeusi. Wezi wa fadhila za Mungu hawa. Akawa amekaa kituo cha mwendo kasi. Yule bwana anakuja na gari kali. Uko wapi baby? Baby niko hapa. Unioni? Uko wapi? Mbona sikuoni? Ambia, ah, wewe ndio yule toto la Kiarabu hapa. Ndio mimi bwana. Na wewe ndio umekuja na wao. Njoo, njoo. Ah, okay. Ah. Salala kufika karibu ni baba mzazi na binti yake. Wallahi binti wa kumzaa kabisa. Ndo wametongozana, ndo wameonyeshana ya kutosha. Shekhe, inauma hii binti. Ah! Baba akajifanya kuekti. Unafanya nini wewe hapa? Akamwambia, na wewe umekuja kufanya nini? Akamwambia, ingia ndani ya gari tuondoke. Ole wako umwambie chochote mamako, tamtambua. Akamwambia, ole wako na wewe uninyime kutoka club night, utanitambua. Uniachie na misele yangu kwanza, ushantimulia, ushajua dili nimetiki, kumbe kizee bwana, twende huko nyumbani. Angalia wanavyoishi vibaya. Huyu mtoto akupe salamu ya nini? Baba gani wewe? Kumbe baba ana tamaa, na yeye mwenyewe alikuwa anajua ana mwari, kumbe azani yuzna azina dai zina deni, wamekopeshana wamelipana. Hakikuwafikisha hapo, ndio hiyo mitandao hiyo. Mitandao ina faida, ina hasara. Tunasema hivi tu, lakini ina faida zimo, kwa sababu ndio ishatukolea. Sasa msimamo wa Othman Michael. Othman Michael jamanini, bado anaoa bado lakini wake anaowatafuta shida kupatikana.
Yaani mimi mke japo anatumia kitochi simtaki, namtaka mwanamke asomiliki simu, na hii ni ndoto, asomiliki simu. Na hao hawa alhamdulillah walikuwa hawajui simu nini, wamekuja kujulia kwangu, nimewakuta na usalama. Siigizi maisha mimi, wallahi siigizi maisha. Usiniletee fisi. Si unataka mambo ya kileo, utaolewa na wakileo. Mimi ni kijana wa kizamani, mimi kijana wa kizamani. Mke gani unajua kila digitali unaijua wewe? Kijana mmoja Allah amhidi, ametutia vishindo, Sheikh naua kifaa kimetaharaji Yaman. Na kweli binti kasoma nje, kasoma nje, wallahi ni hafidha, nyumba yao ya Kiislamu na mtoto nyumba yao ya Kiislamu, wote masikati wameshikamana na dini. Kwa hiyo akasema usioe mjinga, oa mwalimu mwenzio. Wakawa na malengo ya kufungua chuo kikubwa. Akaoa binti yule. Binti alivyoolewa anasoma Qur'ani hatari. Siku za mwisho, shekhe ndio umeoa huyu? Ambia ndio, njoo. Akafunguliwa Facebook, picha za utupu zimezagaa kwenye mitandao, kajitupia huko, kajiposti huko. Acha nimalize maneno, kama liwalo na liwe, acha nimalize maneno. Mpaka mashekhe wamefeli, dada zao wallahi tunaona kwenye mitandao wako uchi wa mnyama, watoto zao, binti wa shekhe yule, unaona kisingizio kidogo, alikuwa na bwana wake, sasa wamebwagana, yule bwana akamuonesha, utaona nitakachokufanyia, kamnadi dunia nzima. Bila mitandao tusingekuwa tunajua kumbe dada yetu yule anaziniwa, tusingejua. Aibu zimekuwa wazi mitandao. Juzi juzi tu yamekuja mambo mabaya hayapendezi, mtu anafanya dini na harakati za dini Mombasa, na haya mliyaona, zikatupa kwenye mitandao picha zake, yuko na mke wa mtu, wana hii shari yote ya nini ya mitandao hii? Mitandao, mitandao hii, mitandao. Kwa hiyo Allah Allah, jamanini, mitandao na ibilisi yumo ndani yake. Faida zake zipo, lakini itakiwa uwe makini, ufanye na kwa kuchagua, ufanye na kwa kuchagua. Siku hiyo naelezewa na mmoja ya ahli zangu, ambia shekhe, kuwa makini. Nikamwambia kwa lipi? Angalia shekhe kanadiwa dunia nzima. Hebu angalia kwanza mazingira mabaya, waliyadhu billah. Kwa mfano hivi mimi ninavyofanya dawa, halafu ndio muone picha zangu zimevujishwa za uchafu, wafikiri nitakuja tena hapa? Sitokuja, si ndio kuiua dini tena huko? Msemaji atakuwa nani tena? Nikikuambia utasikitika. La haula, mitandao. Baadhi ya wanazuoni wakubwa anaonekana baada anapata ulevi, maskini wewe. Watu wanakuchukua tu, watu wanakuchukua tu, watu wauze gazeti, watu wapate viewers. Habari yoyote haichujwi, inapelekwa, hakuna stara. Shari ya mitandao. Sasa tunawahusia wapelekaji wa habari wamwogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mitandao waitumie vizuri. Wapelekaji wawasilishaji wa habari watafute radhi za Allah na wakusudie kutengeneza wala sio kuharibu. Wasilete ujana katika vyombo. Hizi ni habari, hizi ni taarifa. Lakini pia watizamaji nao watizame kwa uzuri, wasitizame kwa ushambenga na kutukana watu. Na hawana haki ya kutoa tu maoni kwa sababu kitu kishaenea. Zamani mitandao kabla haijapata kasi chafu, hata kama kuna TV fulani imeachia kipindi cha bahati mbaya hawajakikusudia, ukizuia alafu toa tangazo la kumradhi, kimeruka kipindi hichi ambacho ni bahati mbaya, limekuja neno hili ni bahati mbaya. Lakini leo hii utashangaa wewe, matusi Tena si kutukanwa watu, hata Mungu anatukana wazi wazi katika mitandao. Ukiingia TikTok kuna kufuru za wazi wazi. Mimi siingii kule, lakini naletewaga vipindi ta shekhe huyu ajibiwe huyu. Mpaka nasema hivi, hichi hasa unawezaje kukisikiliza? Mtu tu kaamua kumtukana Mungu vibaya vibaya vibaya. Ama kutukanwa sisi ndo kabisa. Mimi kila mara napata message, nakuta link nimetumiwa, wapi TikTok? Shehe, angalia hiyo. Umeona hiyo kakujibu. Umeona na hicho nacho kimekujibu. Umeona na hapo bwana, watu bwana. Mimi kimya, hata huyu ananiletea mimi kimya. Na hata ananiletea namwambia usiniletee. Sawa eh? Inshallah kwanza tupate adhana na mitandao yetu, alafu tutamaliza habari.